Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie ilman nafi' na amalan salih na tutakabalie amali zetu. Kama tulivyoeleza hapo awali, tutakuwa ni wenye kuendeleza darsa ya tafsiri ya Suratul Kahf, na wengi wetu jana tulinuia kwamba tutaihifadhi hii sura insha Allah, sivyo? Tumomba Allah tuwafikie insha Allah. Naam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu waumini, bismillahi, tunaanza tafsiri ya Suratul Kahf. Katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia jina la hii sura na tukaeleza ina jina mbili, Suratul Kahf na Suratu Ashabil Kahf. Kadhalika tukaeleza kwamba hii ni sura ambayo ni Makia. Kisha tukaeleza ahadithi ambazo zimekuja kuangazia umuhimu wa hii sura na fadhila yake. Tukaeleza ni sababu ya mtu kupata sakina katika maisha yake na katika nyumba yake. Kadhalika tukaeleza Suratul Kahf ni sura ambayo imehimizwa tuhifadhi aya 10 za mwanzo, na siri ni kwamba Allah atajalia itakuwa ni hijabu kutokana na Masihi Dajjal. Kadhalika tukaeleza kwamba ukikutana na Masihi Dajjal, mwongozo kutoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni usome hizi aya 10 za mwanzo wa Suratul Kahf. Kisha tukaeleza kama ilivyokuja katika hadithi ya kwamba sura hii tutatakana tuisome kila Ijumaa, na tukaeleza faida mbili inayopatikana. Ya kwanza ni nuru ambayo Mwenyezi Mungu atakupa mpaka Ijumaa inayokuja. La pili tukasema ni mafundisho na elimu ambayo ilikuwa pale inaangazia mafunzo ambayo ni muhimu tuhitaji kila siku katika maisha yetu.
Leo insha Allah tuingie katika sura moja kwa moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rahma mwenye huruma. Bism hii lugha Kiarabu, bi ni bilisti'ana, naanza, naomba usaidizi. Ism kwa jina la Allah, ismullah, ndio maana bismillah. Arrahman inamwangazia, ni moja katika sifa za Mwenyezi Mungu kwamba ni mwingi wa rahma, na Arrahim kadhalika ni mwingi wa rahma. Kuna tofauti gani baina ya Rahman na Arrahim? Na zote ni sifa za Allah na zaangazia sifa zake za rahma. Ama ukisema Arrahman inaangazia rahma ya Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake wote bila kubagua, wadogo kwa wakubwa, wake kwa waume, waumini kwa makafiri, wanyama na wanadamu, viumbe vya Allah wote kwa jumla. Ama ukisema Arrahim ni rahma ya Mwenyezi Mungu, lakini hasatan ambayo Mwenyezi Mungu amewekea waumini kesho akhira, siku ya Kiyama. Sasa yote ni rahma, na kuna wale ambao walioandikiwa kupata rahma ya Mwenyezi Mungu duniani na akhira, hao ni waumini, na kuna wale ambao wamejaliwa kupata rahma hapa duniani, kesho akhira hawana rahma. Sasa hii ndo hali ya sifa ya Arrahim, rahma hasa kwa waumini kesho akhira. Na Mwenyezi Mungu atujalie tupate rahma zake katika kila hali. Ama sura yaanza kwa alhamdulillah. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aangazia sura hii katika Qur'ani, na neno alhamdulillah limekuja mara kadhaa katika Qur'ani, lakini kuja mwanzo wa sura kwamba the first statement alhamdulillah ni sura tano ambazo zimekuja. Sura ya kwanza ambayo inaanza na alhamdulillah ni sura ambayo mwajua, Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Sura ya pili ni Suratul An'am, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Sura ya tatu ambayo imeanza na alhamdulillah ni hii Suratul Kahf, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sura nne ni sura ambayo inajulikana kama Suratu Saba, alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa lahu alhamdu fi al-akhirah. Na sura ya tano ya mwisho ambayo imeanza na alhamdulillah ni Suratu Fatir, alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ili almalaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Hizi sura tano zimefunguliwa kwa alhamdulillah, na ulama wa tafsir wanapochambua aya za Mwenyezi Mungu hupenda kueleza maana ya kila neno. Ni nini maana alhamdulillah? Kwa nini watakana useme alhamdulillah katika maisha yako? Bali kusema alhamdulillah, Allah amwamrisha mtume wake amwambia, waqul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada, sema Muhammad alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia waqul alhamdulillah sayurikum ayati, katika suratu Naml, sema ye Muhammad alhamdulillah. Hasa kando na Mwenyezi Mungu kufungua Qur'ani au kufungua hizi sura tano, mwanzo asema alhamdulillah. Neno hili alhamdulillah ni muhimu sana kiasi cha kuwa Allah amwamrisha mtume wake aseme alhamdulillah, waqul alhamdulillah. Na sisi waumini pia twatakana tuseme alhamdulillah, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atuhimiza neno hili tulirudie kwa siku mara kadhaa, bali atuhimiza akisema alhamdulillahi tamla'ul mizan. Siku ya Kiyama wewe ukiwa kama duniani ulikuwa na tabia ya kumtaja Allah na sana na wasema neno alhamdulillah ukirudia tena na tena, basi siku ya Kiyama mizani ikiletwa, mizani yako mema itakuwa nzito kwa sababu ya alhamdulillah. Akasema sallallahu alayhi wasallam, alhamdulillah tamla'ul mizan, alhamdulillah yafanya mizani yako ya mema kuwa nzito. Je, kuna umuhimu wa mizani yako mema kuwa nzito? Naam, kwa sababu mizani baada ya kuzungumza na Allah siku ya Kiyama, kuhukumiwa, ambia leteni mizani, hatuweke mazuri upande moja, mabaya upande moja, tupime gani ndo nzito. Sasa mema yako akiwa ni nzito, fa amma man thaqulat mawazinu fahuwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinu, hii mema yako mazuri yakiwa ni hafifu, maovu yakawa ni nzito, fa ummuhu hawiya. Hasa Rasul sallallahu alayhi wasallam asema alhamdulillah tamla'ul mizan. Hii neno alhamdulillah itafanya mizani yako kuwa nzito siku ya Kiyama. Fabinaan ala hadha, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema alhamdulillah kwa siku mara 198, 198 times every day. Na wale ambao wanaofuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao pia husema alhamdulillah 198 times bila wao kujua. Kivipi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza baada swala tuseme subhanallah mara ngapi? 33. Alhamdulillah mara ngapi? Allahu akbar mara ngapi? Na kwa siku faradhi tuswali swala ngapi? 5. Na usiku ukiingia kitandani katika adhkaru naum wasema subhanallah mara ngapi? Alhamdulillah mara ngapi? Allahu akbar mara 34. Hasa hiyo ni 33 times mara 6 ni 198 times. Na mizani yako hiyo ni ukifata sunna ya baada swala na ile adhkari ya kulala. Je, wewe mwenyewe ukisema alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, tamlaul mizan. Yote tisa ni nini maana alhamdulillah? Allah mwambia mtume wake waqul alhamdulillah. Ar-Rasul atuambia semeni alhamdulillah, mizani yenu itakuwa nzito. Allah yafungua sura hii, alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Na si sura hii pekee, kuna sura zingine nne, zote sura tano zimeanza na alhamdulillah. Suratul Fatiha, Suratul An'am, Suratul Kahf, Suratul Saba, Suratul Fatir. Yote ni aya ya mwanzo. Hasa hapa pana swali, what is the meaning of alhamdulillah? Maana alhamdulillah ni athanau wal madh, ni kumsifu Mwenyezi Mungu, tena bilkamali, kwa sifa zilizokamilika. Ukisema alhamdulillah wasema ya Rab, sifa zote nzuri uko nazo, tena katika hali iliyokamilika bila upungufu. Mathalan, katika sifa nzuri ni sifa ya rahma. Mwenyezi Mungu amejalia kwamba anayo, tena rahma aliyokuwa nayo imekamilika. Mwanadamu aweza kuwa na rahma na yeye pia akawa na huruma, lakini kuna siku hasira zitampanda, sio? Si kila siku atakuwa na rahma. Hasa rahma ya Mwenyezi Mungu imekamilika. Katika sifa nzuri ni sifa ya ukarimu, na Rasul sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba Mwenyezi Mungu ni mkarimu. Kando na hayo, ametuhimiza na sisi waumini tuwe wakarimu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, anayemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Akijiwa na mgeni basi amkirimu yule mgeni, be generous. Hasa lakini ukarimu wa Mwenyezi Mungu umekamilika. Kama katika sifa nzuri ni alghina, ukwasi, utajiri. Na ukwasi wa Mwenyezi Mungu na utajiri wake imekuwa ni ukwasi wa kupita mipaka isiyokuwa na kasoro, ni ukwasi na utajiri iliyokamilika ambaye haina aibu wala kasoro. Hasa unaposema alhamdulillah, bimaana ewe Mola, na kusifu kwa kila sifa iliyokuwa nzuri ambayo sifa hiyo umekamilika uko nayo. You're praising Allah, wamsifu Mwenyezi Mungu kwa kila sifa nzuri, kwa kila sifa njema, tena kwa njia iliyokamilika isiyokuwa na dosari, isiyokuwa na upungufu. Huyu ndo Allah. Ndipo Allah asema sifa zote njema ni za nani? Alhamdu liman? Lillah, ni yake. Alhamdulillah ndo mwanzo wa sura. Mwenyezi Mungu asema sifa zote njema ni zake. Alladhi, yule ambaye Allah yejieleza yeye ni nani. Allah ni yeye yule ambaye anzala ala abdihi alkitab, ni yeye ambaye amemshukishia mja wake kitabu. Sasa hapa twapata kujua ni nani huyu mja anayekusudiwa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu kinachokusudiwa ni nini? Qur'ani tukufu. Sasa Allah asema huyu Muhammad mimi ndo nimemtuma, na hii Qur'ani mnaisoma mimi ndo nimeishukisha. Katika neema kubwa ambaye Allah ametujalia sisi kama ummatu Muhammad ni neema hizi mbili. Kama ummatu Muhammad hakuna neema kubwa zaidi ya hapa, neema ya kutushukishia Qur'ani kama mwongozo na neema ya kutufanyia Muhammad kuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Huwa alladhi arsala ar-rusul wa anzala al-kutub. Na wewe kama mwanadamu hauna njia ya kumjua Allah ila kwa njia hizi mbili. Go east, go west. Hakuna njia ya kumjua Allah ila kupitia mtume wake ama kupitia kitabu chake. There is no any other way waweza kupata hidayah. Hakuna njia wewe kupata hidayah. Na ukisema wewe umeongoka, tutakuuliza ni nini na kuongoza? Ni nini na kufanya uwe mja mwema? Ni nini na kufanya uwe katika waja wazuri? Atasema mimi nafuata Qur'ani aliyeshukisha Mwenyezi Mungu kama mwongozo, na namfuata mtume wake ambaye ametumilizwa kwake kwetu. Sasa Allah asema alhamdulillah, sifa zote njema ni zake, alladhi, yule ambaye anzala, ameshukisha, ala abdihi, juu ya mja wake, alkitab, kitabu naye ni Qur'ani tukufu. Na hii kitabu iko na sifa. Mwenyezi Mungu asema walam yaj'al lahu iwaja. Mwenyezi Mungu asema na si kufanya kitabu hii iwe ni sababu ya nyinyi kupotea. Kitabu hii nimeshukisha haitawapoteza. Qur'anan arabiyan ghaira dhi iwajin. Na hapa Mwenyezi Mungu asema walam yaj'al lahu iwaja. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia Qur'ani hii haina upungufu wala haina kasoro wala haina aibu wala haina dosari, wala hautaona kwamba Qur'ani iko na aibu. Katika njia kuona kwamba Qur'ani haina aibu ni kwamba message iliyokuja katika Qur'ani is all the same. Hakuna mahali utaona hii na hii imegongana. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Na hii Qur'ani ingekuwa imetoka kwa mwingine kando na Allah, mutaona ya kwamba Qur'ani hii itakuwa kuna ikhtilafu nyingi, kuna mambo yabadilishwa. Ndio maana Kila kitabu kinachochapishwa, kila kitabu kinachochapishwa ikiprintiwa tena kuna new edition, kuna new edition. Any book in the world kuna new edition, kuna new version, isipokuwa Qur'ani. Vile ilivyokuja miaka 1400 ndo ilivyo mpaka sasa, ndo itakavyokuwa mpaka mwisho wa wakati. Kwa nini iko hivyo? Kwa sababu Allah yeye mwenyewe amechukua jukumu ya kuilinda. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hasa Allah asema walam yaj'al lahu iwaja, na hamutaona kwa njia yoyote ya kwamba Qur'ani hii imepinda ama ina kasoro ama kuna mahali imegongana, haiwi wala hamtawahi kuona. Sasa hii ni kitabu ya kufuatwa ama kitabu ya kupuuzwa? Ya kufuata. Na kitabu chochote duniani, angalia, kama mwandishi ameandika, kila akiandika akichapisha atasema nilikosea katika ile edition, nimeongeza hii. Hakuna kitabu na system na elimu ambayo haikui updated, kwa sababu wanadamu ni madhaifu, lazima waje na system mpya na elimu mpya na new version na new edition. Mfano mdogo hapa Kenya tulikuwa na system ya zamani, tukakuwa na 844 na sasa tuna CBC, sivyo? Na ilivyo. Ama al-Quran fahiya hiya, Quran iko vile vile. Na ni ukweli maneno ya Mwenyezi Mungu asema walam yaj'al lahu iwaja, hautaona Qur'ani imepinda ama Qur'ani iko na aibu ama Qur'ani utaona message inagongana, abadan. Kwa nini? Kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu yamekamilika na ni ya ukweli. Mwenyezi Mungu asema watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Ikiwa tumejua maana ya aya alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja, hasa baada kutueleza Qur'ani kwamba hii kitabu mnaisoma imetoka kwangu, msimuone Mtume Muhammad yasoma. Mtume Muhammad mimi ndo nimemshukishia, na hii Qur'ani haina makosa, iko sawa. Na Qur'ani hii nina sababu kwa nini nimeishukisha. Sababu ya Qur'ani kushukishwa, Mwenyezi Mungu atuambia kwa aya inayofuata, qayyiman, ili wanyoshe, qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Hasa Qur'ani hii katika aya hii moja Allah yotueleza sababu tatu kwa nini Qur'ani imeshukishwa. Sababu ya kwanza ni kutuongoza sisi, qayyiman, inayopitisha njia iliyonyoka. Sababu ya pili, liyundhir, ni kuonya, ni kutuonya tusifanye madhambi, tusifanye makosa, tusimkufuru, is to warn us. Sababu ya tatu ni kuwapatia bishara wale ambao ni waja wema, na hii ndo sababu ya Qur'ani kushukishwa kulingana na aya hii inayofuata. Ya kwanza tumesema kukunyosha, kukuonesha sirata almustaqim. Sababu ya pili ni kutuonya wale ambao wanamuasi Mwenyezi Mungu. Sababu ya tatu ni kutupatia bishara. Na bilmunasaba, hii ndo kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'an imekuja na hiyo kazi na Mtume Muhammad pia amekuja na hiyo kazi. Qur'an imekuja kutunyosha, imekuja kutuonya na imekuja kutupatia bishara. Ama Mwenyezi Mungu azungumza juu ya mtume wake, kwa nini ametumwa? Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Hasa angalia kazi ya Qur'ani na kazi ya Mtume Muhammad ni moja. Hapa qayyiman liyundhira wa yubashir, Hapa da'iyan ila Allahi ndo kuongoza, sio? Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. The same goal, the same message, the same task. Wajibu ni ile ile, kazi ni ile ile. Allah akisema qayyiman, ay anzalahu mustaqiman qa'iman ala masalih alibadi fi dinihim wa dunyahum. Qur'ani hii imekuja kuwanyosha na kuwaeleza munyoke na kuwaongoza katika mambo ambayo yatawafaa katika dini yenu na katika dunia yenu. Sasa yule ambaye anayetaka kufanikiwa katika dini yake, Qur'ani ndio mwongozo. Na yule ambaye anataka kufanikiwa katika dunia yake, Qur'ani ndio mwongozo. Sasa hapo tutapata funzo gani? Funzo tunayopata ni kwamba Qur'ani hii tunapoisoma si kutafuta thawabu peke yake, si kutafuta baraka, si kufukuza majini na mashetani, si kutumia kama tiba. Qur'ani, the main goal is to change our lives. Ituongoze katika dini, ituongoze katika dunia. Hasa ikiwa wewe una uhusiano mzuri na Qur'ani, tutakuuliza waisoma Qur'ani? Tutakuuliza wafata mafundisho ya Qur'ani? Je, umekubali Qur'ani kuongoze katika dini yako na katika dunia yako, ama wewe una mambo mengine yenye kukuongoza si Qur'ani? Hasa Allah subhanahu wa ta'ala anaposema qayyiman, ay anzalahu mustaqiman, mwanzo haina iwaj, haijapinda. Na maadamu haijapinda, imekuja na nyinyi ambao mmepinda iwanyoshe. I don't know if you're getting it. Qur'ani hii haijapinda, lakini imekuja kwenu nyinyi ambao mmepinda iwanyoshe. Ndipo Allah katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Mwenyezi Mungu asema hii Qur'ani imekuja kuwaongoza, tena iwaongoze katika njia iliyonyoka, aqwam, qayyiman. Sisi kila siku twasema tuongoze, ihdina sirata almustaqim. Mwambie ya Rabbi, niongoze katika njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka utajua ni gani? Utajua kupitia Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio imekuja ikueleze njia iliyonyoka ni ipi. Allah asema liundhira ba'san shadidan min ladun. Imekuja Qur'ani pia kuonya, to give a warning, kuwakanya hivi mnavyofanya si sawa. Kama alivyotuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kuwaonya, uhadhirukumullah, na waonya juu ya Mwenyezi Mungu, na waonya juu ya ushirikina, na waonya juu ya ukafiri, na waonya juu ya riba, na waonya juu ya zina, na waonya juu ya uongo, na waonya juu ya dhulma, na waonya, na waonya, na waonya. Na Qur'an imekuja kuwaonya. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika aya nyingine, wa uhiya ilayya hadha alqur'anu liundhirakum bih. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii Qur'ani nimeshukishiwa ili nitumie hii Qur'ani kuwaonya nyinyi. Kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam ima atatumia maneno yake ambazo ndo sisi ni hadith kwetu, ama atatumia Qur'ani kutumia kutuonya sisi. Ndipo akasema wa uhiya ilayya hadha alquran, hii Qur'ani ni wahi imekuja kwangu, juu yangu imekuja imeletwa kwangu, liundhirakum bih, niwaonye. Imekuja kuonya nini? Mwanzo imekuja kuwaonya wanaomkufuru Mwenyezi Mungu, na imekuja kuonya wanaofanya ushirikina, na imekuja vikali kuwaonya ambao wanaomuasi, wale ambao wanaofanya dhulma, wale ambao wanaodhulumu waja wenzao. Hii Qur'an imekuja kuwaonya. Kando na kuwaonya, imekuja pia kuwapatia bishara, good news. Sasa wewe waambie usifanye mambo mabaya, fanya mazuri. Ukifanya mabaya waonywe, Na yule mwenye kufanya mazuri naye imekuja kumpatia bishara, wewe umefanya mazuri, basi kuna hii na hii na hii Allah amekuandalia. Ndipo Mwenyezi Mungu asema wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, imekuja kuwapatia bishara. Lakini bishara hii ni kwa wale ambao wana sifa ngapi? Mbili, si kwa wengine. Wayubashira almu'minin ya kwanza, alladhina ya'maluna salihat. Ndio maana katika Qur'ani al-iman na amalu salih anayekuja nayo basi huyo amefanikiwa. Kwa nini haya mawili kwa pamoja? Kwa sababu wako watu watafanya amalu salih lakini hawana iman. Wako watu ambao watasaidia watu, watalisha, watavisha, watakuwa ni wenye ku. Have you heard of Princess Diana? Mmemsikia Princess Diana? Amefanya amalu salih lakini hakuwa na iman. Kwa hivyo hii bishara doesn't apply on her. Na kuna wengine ambao wanasema ni waumini lakini hawaswali, hawafungi. Sisi ni Waislamu, tutasema la ilaha illa Allah. Hii bishara si kwao. Bishara hii ni ya nani? Qur'an imekuja kuwapatia bishara na habari njema kwa wale ambao watakuwa na iman na amalun salih. So wewe kama wamuamini Mwenyezi Mungu na juu yake wafanya amali njema, hii ni yako. Lakini ikiwa wewe wamwamini Mwenyezi Mungu na hufanya amali njema, utapitwa na hii bishara. Na ikiwa wewe humwamini Mwenyezi Mungu lakini wafanya mema, bishara pia itakupita. Ndio maana Allah asema wayubashira alladhin, hii imekuja kuwabashiria, kuwapatia habari njema wale ambao amanu, walimwamini Mwenyezi Mungu, wa amilu salihat. Alladhi wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, imekuja kuambia nini? Anna lahum ajran hasana, kwamba wako na thawabu kubwa sana tena ilikuwa nzuri. Na hii thawabu ni nini? Ni ikram ambayo Mwenyezi Mungu amewaandalia waja wake wema hapa duniani na kesho akhera. Ama duniani walioamini na kufanya amali njema, kuna khairi nyingi watapata. Taeleza moja ambaye Al-Qur'an imekuja kuwabashiria walioamini na kufanya amali njema watapata hapa duniani. Allah asema innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Allah asema wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu wakafanya amali njema, basi Allah atafanya kwamba hawa watapendwa. Utapendwa. Nini yenye kufanya watu wakupende? Ni Allah ndo amewafanya wakupende. Sayaj'alu lahum rahman, Allah ndo atajalia kwamba wakupende. Kwa hivyo hawa watakupenda, na ni Allah ndo amefanya wakupende. Na sababu ya wao kufanywa wakupende ni kwamba al-iman na amal salih. Sasa Qur'an imekuja kuwabashiria wale ambao waliokuwa na imani na amali njema. Kuna bishara, miongoni mwa bishara imekuja katika Qur'an, mutapendwa hapa duniani. Na ukipendwa hupati tabu wewe, hupati tabu. Anayekupenda yokufaa ama yokudhuru? Yokufaa, hupati tabu. Anayekupenda yokupa amani ama yokusumbua? Yokupa amani hako. Anayekupenda yokutakia kheri, yokutakia shari, waishi maisha ya amani, hupati tabu. Na hii kupendwa Allah ndo amejalia. Na kwa nini Allah amejalia wakupenda? Ni kwa sababu umekuja na iman na amalu salih. Je, Qur'an imekuja kutoa bishara kwa waumini, sio? Na ama al-akhirah, aya ni nyingi Allah akizungumzia alladhina amanu wa amilu salihat, alladhina amanu wa amilu salihat, alladhina amanu wa amilu salihat, aya ambazo idadi yake hata siwezi kusema yote. Utaona Mwenyezi Mungu akizungumzia juu ya malipo yao kesho akhira. Kwa hivyo Allah asema Qur'ani hii imekuja kuwabashiria kwamba anna lahum ajran hasana. Tena katika hasan ambayo watakayopata ni janna. Na hii janna na hii malipo watakayopata si malipo ya muda mchache, si Furaha ya siku mbili tatu, ni furaha ambayo makithina fiha abada, ni furaha ambayo haichukuliwi, inabakia na haiondoshwi. Sasa wao wakiwa katika ajran hasana, sasa unajua saa zingine waweza kupata neema, lakini neema itachukuliwa, itaondoka. Na sunna ya Mwenyezi Mungu, Allah amejalia hakuna neema hapa duniani, neema za kidunia ambayo inadumu, hakuna. Mfano, una neema ya afya, kila siku utakuwa na afya. Una neema ya nguvu, kila siku utakuwa na nguvu. Hauna nguvu. Ama neema na raha ya akhira, Allah asema hii hamupokonywi. Makithin, mtakuwa mwenye kukaa pale, fiha, ndani yake, abada, milele. Mwenyezi Mungu atujalie tupate. Na Allah kila saa hutukumbusha, tafuteni ya akhira. Mara ngapi Mwenyezi Mungu asema wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, maisha ya dunia ni ya uongo, haidumu. Kwa sababu ni ya uongo, usijipe hii maisha ya dunia, haidumu, it doesn't last. Ndio maana Allah ameita uongo. Allah subhanahu wa ta'ala asema fala yaghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi gharur, musidanganywe na maisha ya hii dunia na musidanganywe na yule ambaye ana tabia kuwadanganya. Nani? Iblis. Hasa Allah asema wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndo bora na yenye kubakia, ndo hii makithina fiha abada. Hasa Allah baada kutueleza kwamba Qur'ani hii imekuja lengo na madhumuni ni bishara kwa waumini, lengo na madhumuni ni mwanzo ni kutuongoza, lengo na madhumuni ni kuwaonya waja, lengo na madhumuni ni kuwapatia bishara. Tena sasa Allah sema bishara ya kina nani? Wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasan makithina fihi abada. Na je, wenye kuonywa ni kina nani? Hapo Allah yasema baada ya kutueleza kwamba yaonya waja, wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Muona mpangilio wa Mwenyezi Mungu anavyoeleza. Qur'an imekuja kuongoza, kuwaonya na kuwapatia bishara. Ama bishara ni ya hawa, ama tena hii bishara ni kwamba watapata neema, na hii neema wanabakia, haiondoshi. Ama imekuja kuwaonya. Mwanzo kabisa kuna watu wanafanya dhambi, mwanzo wacha iwaonye wao. Ni nani ambao wanaonywa na Mwenyezi Mungu? Wayundhira alladhina, na Qur'an imekuja kuwaonya wale ambao qalu, wakasema ittakhadha Allahu walada, kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Hii Qur'an imekuja kuwaonya. Tena maneno yao ni mazito wanaposema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Kwa nini imekuja kuwaonya? Kwa sababu wanazungumza bila elimu. Ma lahum bihi min ilm wala liabaihim, ni elimu ambayo hawana. So when you say something, what proof do you have? Mwenyezi Mungu ana mtoto. This is information, wasema ni information ambayo umekuja nayo. Hii information umetoa wapi? You don't have knowledge, hamna elimu juu ya hili. Allah asema ma lahum bihi min ilm wala liabahim, hata baba zao ukiwauliza wametoa wapi hawajui. Kisha Mwenyezi Mungu asema kwa nini imekuja kuwaonya hawa? Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Kaburat, imekuwa ni neno kubwa mbele yangu. Min afwahihim, takhruju, ambayo inayotoka min afwahihim, kutoka midomo yao. Mja anaposema Mungu ana mtoto, hii neno inapotoka, Allah anasema ni neno kubwa ambayo inatoka kwa mdomo wako, usiwahi kusema. Asema Mwenyezi Mungu, kaburat, imekuwa ni kitu kubwa sana kwangu. Kalima ni neno moja mwasema, takhruju, inatoka min afwahihim, kutoka midomo yenu. In yaquluna illa kadhiba, nyinyi mnayosema ni ya uongo.
Qur'an imekuja kuwaonya hawa watu na wengineo. Hasa watukufu waumini, kwa nini hii ni neno kubwa? Kwa nini Allah asema kaburat ni kitu kubwa sana? Ni kitu kubwa kwa sababu ya uzito iliyobeba. Ukisema Mwenyezi Mungu ana mtoto, kumaanisha yule mtoto pia ni Mungu, sio? Paka huzaa punda, paka huzaa nini? Paka. Nyoka huzaa, mjasikia Swahili wakisema mtoto wa nyoka ni nyoka. Hasa watu wakisema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, kumaanisha kuna mwingine kando na yeye ambaye ni Mungu. Hasa walianza wakasema Mwenyezi Mungu ana mtoto, kisha wakasema Mwenyezi Mungu pia ni Mungu. Inna Allaha thalithu thalatha. One thing led to another, kumaanisha Mwenyezi Mungu has partners. Kwa hivyo hakuna haja kumwomba Allah, tutamwomba mtoto wake through Jesus Christ. Hasa huku imewasukuma mpaka wakasema Mwenyezi Mungu ana mtoto, kumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu ana Mungu mwenzake. Hasa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotukanya kuhusiana na watu kusema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, ni kina nani ambao wamesema Mwenyezi Mungu ana mtoto? Ni watu sampuli tatu: Mayahudi, Manasara na kufaru Quraish, Abu Lahab na Abu Jahl. These three groups ndo wamesema Mwenyezi Mungu ana mtoto. Allah asema kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, wanasema ni uongo. Ama Mayahudi kwamba wanasema Mwenyezi Mungu ana mtoto, ushahidi ipo katika Suratu Tauba aya 30. Waqalat alyahudu Uzairun ibn Allah waqalat an-nasara Masih ibn Allah dhalika qawluhum biafwahihim yudahiuna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Na Mayahudi wakasema Uzairi ni mwana wa Mungu, waliyadhu billah. Na Manasara wakasema Masihi ni mwana wa Mungu. Hawana ushahidi. Dhalika qawluhum biafwahihim, hii ni maneno wanasema kwa midomo yao, but they have no proof. Na huku Allah asema kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, they have no proof, it's just on their mouth, hakuna evidence aina yoyote. Wao hawakuwa ni wenye kusema ni Mwenyezi Mungu ana mtoto peke yao, pia kufaru Quraish. Huku Mayahudi wamesema Uzair ni mtoto wa Mungu wa kiume. An-Nasara wakasema Masih Isa ibn Maryam ni mtoto wa Mungu wa kiume. Kufaru Quraish nao wakasema Mwenyezi Mungu ana watoto wa kike, he has girls, daughters. Waliyadhu billah. Wakasema malaika ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu. Allah asema juu ya malaika wake, juu ya Quraish, wanaita malaika majina ya kike, na wana sababu kwa nini wanaita malaika majina ya kike. Allah asema innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al malaikata tasmiyatal untha. Unajua kuna dhakar na kuna untha. Dhakar ni dume, untha ni jike. Hasa Allah asema hawa ambao hawaamini akhira, la yusammuna almalaikata tasmiyata aluntha, wanaita malaika majina ya kike, fulani fulani fulani. Ni kama vile una watoto wa kike na watoto wa kiume. Watoto wa kike kuna jina zao maalum na watoto wa kiume wana jina zao maalum. Mtoto wako wa kiume huwezi kumuita Fatima na mtoto wako wa kike huwezi kumuita Muhammad. Allah asema walaysa dhakaru kal untha. Sasa Allah asema hawa kufaru Quraish, malaika wangu wanawaita majina ya kike, daughters, jina za kike. Sababu ni nini?
Kwa sababu kufaru Quraish walikuwa wakisema hawa malaika ni wasichana, ndio maana wakawaita majina ya kike. Na wao si wasichana peke yake, astaghfirullah alazim, wamezaliwa na Mwenyezi Mungu, ni wasichana wa Allah. Na wao kufaru Quraish walikuwa na tabia ya kwamba mmoja wao akipata mtoto wa kike alikuwa akimua, sio? Na mtoto wa kiume yafanya nini? Amweka. Hasa Allah wauliza, afa asfakum rabbukum bilbanina wattakhadha min almalaikati inatha innakum lataquluna qawlan adhima, eti nyinyi Mwenyezi Mungu amewachagulia watoto wa kiume na yeye amejichagulia watoto wa kike, nyinyi mwasema maneno ambayo ni adhim. Mwenyezi Mungu asema fastaftihim alirabbika albanatu walahumul banun am khalaqna almalaikata inatha. Allah asema hawa wanaona ya kwamba mimi nimejichagulia watoto wa kike na wao wamejichagulia watoto wa kiume, au mimi nimekuwa ni wenye kuumba watoto malaika kuwa ni wa kike. Bali katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema waja'alu almalaikata alladhina hum ibadu rrahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yusalun. Wasema ya kwamba wamejalia kwamba na kusema kwamba waja wa Arrahman ambao ni malaika ni wa kike. Allah asema ashahidu khalqahum, nyinyi mulishuhudia nilipokuwa na waumba mpaka mwasema maneno haya kwa midomo yenu. Satuktabu shahadatuhum, hayo maneno mnayosema malaika wangu wameandika, na nitakuja niwaulize mtoe ushahidi siku ya Kiyama. Jamani, mambo mazito. Allah sema wayajaluna lillahi albanat, na wanamjalia Mwenyezi Mungu kwamba ana mabanati. Subhana walahum ma yashtahun, Mwenyezi Mungu ametakasika. Yani Mwenyezi Mungu anamwamulia Mwenyezi Mungu yeye ana mabanati tu, ama wao they can choose what they want. Sisi tukitaka tutachukua watoto wa kiume na wanawake tukitaka tutaacha. Wao wamejipatia freedom ya kujichagulia, hawajampatia Allah freedom ya kujichagulia. Yani a'udhu billah, maneno mazito sana. What happens mmoja wetu anaposema Mwenyezi Mungu ana mtoto? Ni katika maneno mazito ambayo Mwenyezi Mungu ametukanya. Allah sema waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa yanshaqqu al-ard, na ardhi ipasuke, watakhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawma al-qiyamati farda. Wakasema ya kwamba Ar-Rahman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtoto. Mumekuja na jambo kubwa sana, mumenena maneno mazito sana. Kwa ajili ya maneno haya, namna ilivyokuwa uzito iliyokuwa nao, Allah asema viumbe vitatu vikubwa, mbingu, ardhi na majabali. Mbingu kupasuka, mbingu kuanguka, na ardhi kupasuka, na majabali kuporomoka, kwa sababu anda'u lirrahmani walada, waliposema Allah na mtoto. Ukisema Allah na mtoto, what's next? Mwenyezi Mungu si mmoja, ana mwenzake. Allah asema wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, wala haimpasi Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto, haimpasi. Vipi? Kumaanisha ana mwenzake. Ndio maana Allah asema wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, na wote hawa mnaoona watakuja siku ya kiyama mmoja mmoja mbele yangu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anapozungumza kwamba yuko peke yake, yuasema mimi sina mtoto wala sikuzaliwa.
Akisema mtu kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, kumaanisha al-ahad hakuna, ni zaidi ya moja, thalithu thalatha. Akisema mja Mwenyezi Mungu amezaliwa, kumaanisha mzazi wake pia ni Mungu. Ndio maana Allah asema yeye ni mmoja, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sasa Allah anaposema wamekuja hawa na wanazungumza maneno mazito, maneno ambayo ni adhimu, imekuja kuwaonya hawa, wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Namalizia kwa aya ya 6 ya mwisho. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa yuwalingania Quraish, walikuwa hawakubali, mpaka Rasul yapata huzuni, very sad. Ushai kumwona mtu ukajua huyu leo his mood is bad, ama his mood, his spirit is low. Utamwona mtu asema huyu hayuko sawa. Ikawa Rasul hana raha kabisa. Kwa nini? Kwa sababu yawaambia Quraish Mwenyezi Mungu hana mtoto. Awaambia Quraish mwabuduni Allah, awaonya, lakini hawakubali. Sasa hii ikawa yamtia huzuni kwa sababu mbili. Yeye he has a mission to accomplish ya kulingania watu. La pili, ana huruma na hawa kwa sababu wamekuja kuwaonya, nyinyi mkiwa katika hali hii, mkifa katika hali hii mwaingia motoni. Hasa Rasul he's seeing faces in Makkah, hawa wanaingia jahannam, inamtia stress. Afanya bidii kuwalingania, hawakubali. Hasa huzuni ikawa imemghilibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamkosesha raha. Sasa Allah amwambia mtume wake, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. E mtume wangu, hivi nakuona ya Muhammad wataka kujiua kwa huzuni ya hali ya juu, eti kwa sababu in lam yu'minu, wamekataa kuamini. Amwambia usijiue, don't kill yourself with stress, kwa sababu Rasul amekuja na Qur'ani na hao wameikataa Qur'ani. Sasa Rasul aona kwamba hawa wanaenda motoni, ana huzuni. Can you imagine mtu amona na huwa juu yaenda jahannam, vipi utakula naye huyu mtu? Na adhabu inamsubiri, na vichapo inamsubiri, na mateso, adhabun alimun, adhabun shadid. Hasa Allah amwambia mtume wake usijiue, usijikoseshe raha, don't, you've done your part. Hivi na kuona ay fala'allaka ya Muhammad bakhi'un nafsaka ay qatilu nafsaka muhlikuha, na kuona mtume wangu hivyo wataka kujiua kwa huzuni, lishiddati alhuzn, baada wao kukataa ujumbe uliokuja nao, eti kwa sababu hawataki kukubali Qur'ani ulioshukishiwa. Aambia Mwenyezi Mungu usijiue, you've done your part. Hizi aya 6 nimefupisha, lakini hizi aya 6 tuweza kukaa mpaka kesho tuendelee nayo. Lakini hizi aya 6 naomba muzihifadhi na mujue maana yake, na msisahau ya kwamba Qur'ani hii imekuja kutuongoza, imekuja kutuonya, imekuja kutupatia bishara. Imekuja kupatia bishara nkina nani? Allah ameanza na bishara, japokuwa aya ya mwisho imeanza na imemaliza bishara, qayiman liyundhira wa yubashir, sio? Lakini Allah alipoanza alianza na bishara, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupenda khair, na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na alipomsifu mtume wake hakusema alikuja kuonya. Mwanzo amekuja kubashiria watu, kisha kuja kufanya nini? Kuonya watu. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Sasa Allah akaanza kusema bishara hii ni ya kina nani? Wa yubashira almu'minina alladhina ya'maluna salihat, kwamba wana malipo makubwa. Imekuja na bishara gani? Bishara ya matunda ambayo ya imani na ya khairi imekuja nayo.
Ama ya akhira hawatakuwa ni wenye kutolewa, makithina fihi abada. Na imekuja kuwaonya makhsusin kwa wale ambao wamesema Mwenyezi Mungu, wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam, he's doing his part, yuwaongoza, yuwapatia bishara, yuwaonya, lakini wako pale pale Quraysh hawataki kubadilika. Ikawa sasa yamtia stress, yamtia stress. Hasa Rasul ambiwa na Mwenyezi Mungu, usijiue, usijiue, don't kill yourself. Kwa nini usijiue? Kwa sababu huzuni ikikughilibu utashindwa kuishi maisha hapa duniani. Hamjaona watu wanajiua, they commit suicide. Why? Because of sadness na huzuni. Ile huzuni ikipenya kwa moyo wako, ukakaa na huzuni na ikazidi ikazidi, utaona hakuna haja mimi kuishi hapa duniani. Mtu hujiua. Kwa hivyo hapa tutakomea insha Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.